Tangeti, mkuu wa shirika la Walozimini duniani, Mhashamu Baba Askofu Bilu, askofu wa Kanisa la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya kwetu hapa, waheshimiwa wanawali wetu, Padre Kasimiri Mahimbo, Padre Tadei Mkamwa na Padre Martin Kihio, Baba Paroko Anthony Marandu, waheshimiwa mapadre wote, masista, shemasi wetu yupo, mafrateli, Mtoto Mtakatifu wa Yesu, waimbaji, ndugu na jamaa wa mapadre walio nafanya sherehe leo, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mwaka 1897 kwa mara ya kwanza kabisa wamisionari waliweka mguu wao katika parokia yetu ya Gare. Kumbe leo hii katika neno nitakalotoa tagawanyika katika sehemu mbalimbali. Sehemu ya kwanza ni sherehe yenyewe, Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni tarehe 15 mwezi wa 8. Sehemu nyingine ni miaka 125 jubilei tangu kusimikwa imani ya Kikristo katika milima hii hapa Gare. Sehemu nyingine itakuwa ni hawa ndugu zetu watatu ambao tarehe ya leo miaka 25 iliyopita tukiwa katika viwanja hivi walipata upadre, na leo ni kumshukuru Mungu kwa miaka 25 ya kumtumikia Mungu na watu wake. Wapo pia watakaoingizwa rasmi kama wanachama wa shirika la Rosmini ambao wanaitwa scribe members. Leo hii watasimikwa rasmi na mkuu wa shirika wa Rosmini. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la kwanza tunakutana na mwanamama mmoja anayesimuliwa vizuri na Mtume Yohani aliyeandika Ufunuo. Akasema, mwanamke aliyevikwa jua, mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Hapa tunaonyeshwa ishara kuu ikionekana mbinguni. Mwanamke huyo aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, na alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Lakini wakati huo huo inaonekana ishara nyingine mbinguni. Na tazama, joka kubwa jekundu, bila shaka ni jini, hiyo ni shetani, ambalo alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Joka hilo lilikuwa na mkia unaokokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na joka hilo likasimama mbele ya yule mwanamke ambaye alikuwa tayari kuzaa, ili anapozaa aweze kumla mtoto. Lakini mama yule akazaa mtoto mwanaume, na huyu ndiye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Ndugu zangu wapendwa, fikiria mwanamke mwenye uchungu wa kuzaa, alafu linakuja lijoka hapo pembeni, analiona na anatambua kabisa hili joka nia yake ni nini, ni kummeza mtoto. Lakini tunaambiwa mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti cha enzi. Mwanamke akakimbilia nyikani Ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mwenyezi Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Ndugu zangu wapendwa, tunakumbuka vizuri jinsi Bikira Maria alivyoenda katika Injili, na tumeambiwa hapa Mariamu aliondoka akaenda kwenda kumsalimia shangazi yake Elizabeth, ambaye alikuwa na miezi mitatu na ujauzito wa Yohane Mbatizaji, ambaye ndiyo mtoto wake atakayezaliwa. Mariamu bado anaonekana binti, ingawa tayari ameshaolewa na Yusufu. Na huyu wakati anaenda kumwangalia shangazi yake, anamkuta shangazi katika hali fulani. Mariamu ni binti mdogo, ndiyo ameolewa, lakini amepata wapi elimu ya kuwa mkunga? Naambiwa aliondoka akaenda hata mpaka kwa shangazi yake katika nchi ya Yuda, akaingia kwa Zakaria. Na ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake, alimwamkia shangazi yake, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake, yaani mtoto wa Elizabeth. Ndugu zangu, sisi tulio wengi tumezaliwa, na katika kuzaliwa sisi inawezekana kabisa wababa wengi hawajui mtoto huko tumboni yuko namna gani, na inawezekana kabisa tunafurahia tu mtoto amezaliwa, lakini hatujui adha ya mtoto aliyekaa miezi 9 tumboni. Na hapa tunaambiwa mama anajua hata furaha ya mtoto na hasira ya mtoto anapokuwa tumboni, kwamba Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje mimi hata mama wa Bwana wangu alinijie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni kwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Asante sana kina mama. Nadhani kuna wakati vitu vingine hamwezi kusema. Watoto wakorofi wakanyaga tu mama zao wakiwa tumboni. Na hii inadhihirishwa wazi kwamba kumbe kuna wenyewe wengine wanaonyesha furaha mpaka mama anajua mtoto wangu anashangilia tumboni. Tunakanyaga kanyaga huko, nafikiri basi tuseme kwamba inawezekana tulipozaliwa sisi mama zetu hawezi kueleza, ni furaha tu baada ya kuzaliwa, vigelegele vinapigwa, kumbe amepata shida kubwa. Lakini hapa inaonyesha furaha kwamba anashangilia, anafurahi akiwa tumboni. Na huyu mama baada ya kusema hiyo au maneno hayo, Mariamu akadhihirisha na kusema, moyo wangu wamwazimisha Bwana, roho yangu inafurahi. Na hapa kwa Bikira Maria tunaunganishwa na somo la pili, pale Kristo alipofufuka katika wafu, likawa ni limbuko la wale waliolala. Kwa nini? Mahangaiko ya mama Bikira Maria na mume wake yalianza tangu mwanzo walipoanza kuoana na Yosefu. Inatokea Bikira Maria ana mimba na Yosefu anafikiri fikiri, sasa nifanyeje? Angeweza kupiga kelele tu kama angekosa busara. Alikuwa na busara kweli.
Akasema, jamani, mwanamke gani huyu? Tena angekuwa kwenye vijiwe huko akaanza kumwongelea mwenzake. Lakini kwa kuwa alikuwa mtu mwenye busara, akataka kumwacha mke wake kwa siri. Lakini malaika anakuja anamwambia, usimwache mkeo, mimba aliyopata ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Busara ya Yosefu akanyamaza. Lakini angalia mazingira mpaka Yesu anaenda kuzaliwa kwenye hori, changamoto, sio kwenye nyumba. Lakini Mungu ametengeneza vyote vyema, hata kwenye hori ni kitu kilichotengenezwa na Mungu na hata wanyama hao. Labda imempendeza Mwenyezi Mungu ng'ombe wafurahie kuzaliwa Mwokozi kuliko binadamu kama wakina Herode, ambaye tunaweza kusema ni katika somo la kwanza ndiye anayetajwa kama joka jekundu. Mara baada ya nyota kueleza kwamba amezaliwa mtoto na mamajusi kufuatilia, Herode anataka kupata taarifa zaidi kumwangamiza mtoto Yesu. Na tunajua watoto watakatifu chini ya miaka 2 walivyonyongwa kwa sababu tu kutafutwa Yesu asije akatawala ulimwengu. Ndugu zangu wapendwa, changamoto hazikuishia hapo. Kadiri Yesu anavyokuwa ni mahangaiko tu kila mahali, wanakimbiza mtoto huku na kule, na anaongozwa na malaika. Kijana alipofika miaka 12 wanaenda kuhiji Yerusalemu. Wazazi hawakuwa na mashaka sasa. Ni mtu mzima, amekuwa anakwenda vizuri, anakutacha na anatembea mwenyewe. Basi ni mtoto labda tungeweza kusema form 1, form 2 hata form 3. Wakaenda kufika hekaluni, watu ni wengi. Wakati wa kurudi hawakuwa na mashaka kabisa, kwa sababu mtoto ni mwelewa. Wanamalizikia mwishoni sasa, wanajikuta ni baba na mama wakifikiri na mtoto, wanakutana na changamoto nyingine, hawaoni mtoto. Na huyu mtoto ndio wa agano, yuko wapi? Mungu anataka kutuambia nini? Wakaanza kurudi nyuma sasa. Siku tatu kwa ndugu zao na marafiki na wote, jamani, kuna mtoto, kumwelezea mpaka siku tatu, nadhani hawakupata hata kukaa na kula. Wanakakuta kajamaa kamejikaa kali katikati ya hekalu. Kajamaa kwa sababu bado ni mtoto ambaye hawajamtambua vizuri, anasikiliza mafundisho ya makuhani. Mama akashika mtoto wake mkono kimya kimya. Ile furaha aliyokuwa nayo imechanganyika na uchovu wa siku tatu kutafuta mtoto. We, babako na mimi tunakutafuta, angalia tunahangaika. Jamaa anajibu, hamkujua kwamba ilinipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu. Ilikuwa ni baba wa Kisambaa amepata kibao cha kerebu kizuri sana. Maana mahangaiko yote hayo, afu anajibu rahisi tu. Hata hivyo walielewa. Lakini fikiria Yosefu, mawazo yake kichwani ni nini? Mtoto ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yosefu anasema, alafu anasema kwenye hekalu kuna baba yake. Kuanzia pale Yosefu hakuonekana tena baba huyu, na Biblia ilifunga kuhusu maelezo ya Yosefu. Mungu ameshakamilisha kazi yake kwa Yosefu. Safari ya mama Bikira Maria na mtoto, changamoto zinazidi kuwa nyingi. Yesu anakamatwa, anahukumiwa, anauawa. Mama huyu yupo tu mpaka pale msalabani Yosefu Arimathea alipopewa mwili. Mama yupo, mzazi ananyong'onyea, anaumia mateso makali hayo. Ni kweli mtoto amesema nitafufuka, lakini mama huyu kweli. Anyway, hata wakati kwenye makaburi kule, mama huyu hakwenda kuangalia mwanaye kwamba ni kweli amekufa, ni kweli amefufuka. Ni wakina Mariamu Magdalena wenye miguu ya haraka haraka wakaenda huko na wengine na mitume. Akiwa na mitume ndani ya hekalu, milango ikiwa imefungwa kwa hofu kuu, jamaa anaingia Anawaambia amani iwe kwenu. Mama yake hakuongea wala hakusema chochote tangu alipokabidhiwa kwa Yohani, huyu ambaye anaandika Ufunuo wa leo, akaambiwa tazama mama yako, na mama tazama mwanao, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi. Ndugu zangu, wala Yesu hakumwambia mama yake njoo mama uguse uangalie alama zangu, isipokuwa yule aliyesema mimi lazima niguse nihakikishe, Tomaso asiyekuwa na imani, mwenye imani haba. Naye alishindwa kupeleka vidole vyake, akasema Mungu wangu na Bwana wangu. Aliamini, na kwa sababu hiyo na sisi tunaamini. Mahangaiko ya Bikira Maria. Na Yesu anapaa mbinguni. Hatumuoni tena akiongea sana na mama yake, anaongea tu juu juu, nitaenda kwa baba, nitaenda wapi? Mama yule akaachwa na mwanaye huyo akaenda zake. Haingewezekana Yesu amwache mama yake apotee huku. Wale walioenda Israeli na watakaoenda mpaka sasa hakuna sehemu unaambiwa Bikira Maria amezikwa hapa na kaburi lake hili hapa. Alipalizwa kwenda mbinguni mwili na roho. Mama huyu anatuombea mno, na kwa kifupi tu taifa letu lilikabidhiwa kwa Mama Bikira Maria kama mlinzi wetu. Wakati mwingine tunaweza tusione matokeo ya mama huyu, lakini yako mengi mno. Tunasikia ametokea katika sehemu mbalimbali, na anapotokea lazima atoe ujumbe, salini ili dunia iwe na amani. Salini ili dunia iwe na amani. Anatupa rozari. Matokeo haya ya Bikira Maria yanatuonyesha wazi kwamba uhai upo na mbingu ipo na mama anatuombea. Wakati mwingine tunaponywa hatujui. Tumeugua, tumekata tamaa katika maisha haya, umetibiwa huponi, ghafla tu unapona. Sio nguvu yako, ni nguvu ya Mungu, labda kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Mama huyu ni mwombezi wetu, na alivyopaa mbinguni, tunapokuwa na shida ya kumuita Yesu kwenda kumuomba atusaidie, mama yake yuko pale pale karibu. Kwa nini tusimwambie mama, mwambie mwanao? Kule Kana mbona waliambiwa? Mama akaenda akamwambia hawana divai. Yesu akakosa adabu tena akamwambia, wewe mwanamke, na nini mimi na wewe? Sio adabu. Mwanamke ni neno zito sana la heshima kwa lugha ya kwao. Na yeye akasema atakachowaambia fanyeni. Alijua mwanae yukoje. Ndugu zangu wapendwa, ndio maana leo kanisa linaweka sherehe ya Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Wakati mwingine tunasikia mmoja ametokewa na Mama Bikira Maria, anafanya vitu hivi na hivi. Na wakati mwingine labda waamini wanasema kwa nini kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu hawawezi kutoa uwazi hiki kitu ili tukaenda huko tukakimbilia huko. Kuna mtoto mmoja anapitishwa sana kwenye WhatsApp, mtandao wa kijamii kule Musoma, nafikiri jimbo la Musoma. Anaponya watu anavyosema, mimi sijamuona. Tena anaponya kwa maji. Mtoto wa miaka 2 alikaa tumboni mwa mama yake miaka 3. Kama tumeelezwa ni kweli, naamini inawezekana. Na huyo mtoto ni mdogo, anajua sala zote. Anasema nimekutana na mama, tumjengee groto. Maswali yanaanza kuibuka sasa. Mbona askofu hajasema? Hapana. Kanisa halitakurupuka tu haraka haraka. Lakini hebu tuangalie huyo mtoto alichokuwa nacho. Wazazi wanaanza kusemwa baba yake ni Freemason. Natungiwa sasa habari hizo. Mtoto mwenyewe anasema kuna mtu anakuja ana juisi ya maembe ameweka sumu. Kuna ndizi imewekwa sumu, nataka kupewa mimi. Mtu akija pale ana sumu yake, ana ndizi yake, wanasema yamezungumzwa, mimi sijaona. Lakini tujiulize kwa mfano, kama mtoto yule kweli amepata hiyo bahati, Na sisi tuna mahangaiko yetu, tunaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kupona. Kwani usiende ukaombewe tu ukapona? Unaanza kupakazia Freemason. Kama ni Freemason unaponyesha kwa jina la Bikira Maria, nenda. Kama kweli Bikira Maria ametokea kwa sura hiyo, kwa sababu hata maneno unayosema ni ya kwako wala sio ya mama Bikira Maria. Na ukimuuliza mtu Freemason ni nini, amesikia kwenye mitandao, natumiwa namba, jiunge na Freemason uwe tajiri. Singekuwa gari hatuna shida, hata nani yetu kule imeisha kujengwa. Ndugu zangu wapendwa, imani inayogawanyika ni imani isiyo na mizizi. Mama Bikira Maria na hakika naye kwamba ni mama yetu, kwa sababu ndiye aliyetuletea mkombozi. Joka jekundu halipo tena, limeanguka baada ya Yesu kupaa mbinguni na mama yake kumchukua. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha miaka 125 katika parokia yetu ya Gare. Chukue nafasi hii pongeza baba paroko na nyinyi waamini wote wa Gare kwa kuona nia ya kuweza kumshukuru Mungu kwa namna hii. Ule mwaka wa 1997 tulipokuja hapa, ilikuwa kanisa hapa linaadhimisha miaka 100 ya imani. Kwa namna ya pekee leo hii tunapoadhimisha miaka hii 125, tunawashukuru sana wamisionari kutuletea neno la Mungu. Tunawashukuru sana kwa kutokuwa na choyo katika imani, wakaona kwamba waje huku kutuambia jamani, karibuni mumfahamu Kristo. Mtu mmoja mwandishi wa vitabu alitamka tu kwamba kwa hakika wamisionari Tanzania au katika nchi zetu za Afrika hawakutuletea Mungu, bali walituletea mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini? Kila kabila, kila taifa walikuwa na imani juu ya muumbaji. Sasa namna ya kueleza, ndio maana kuna lugha mbalimbali. Mungu anatafsiriwa katika makabila yote. Kwa hiyo neno la Mungu kwamba tusingekuja hivi bila kitu fulani, hicho kilikuwa tayari kipo katika makabila mengi. Lakini kwamba kuna Kristo hakikuwepo, tumeletewa na wamisionari, na ndio hapo tukafundishwa juu ya Mungu mmoja katika nafsi tatu. Wamisionari walipokuja katika nchi zetu, tukumbuke ni miaka 125 au hata kabla, miundombinu ilikuwaje? Malaria yaliwaua wengi sana. Hawakukata tamaa, wakasema hapana, tumembeba Kristu, lazima tumpeleke akatambulike huko kwa wenzetu. Walipokuja huku hakuna barabara kama mnazotembelea siku hizi, kuja Gare mpaka hapo Nyasa haipo, kutoka Nyasa hata kwenda, yani hakukuwa na miundombinu ya aina yoyote. Wakaingia katika nchi yetu na wakaingia Tanga. Sehemu ya kwanza waliofikia ni parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua Chumbageni mwaka 1890 kama sikosei na tatu. Na baada ya kufika pale hawakupenda kukaa tu pale, wakaamua kwenda nje. Mfikiria Tanga mjini mpaka ufike Gare. Wakaja mpaka Gare parokia ya pili miaka 125 iliyopita. Na hatimaye mwaka 1902 na 3 wakaenda Mlingano, ndipo imani iliposhamiri na kuenea. Leo hii tunafurahia utitiri wa makanisa. Tena tuna parokia zaidi kuelekea 40 jimbo la Tanga. Turudi tulikotoka, tulianzia wapi? Tuko hapa Gare tunaadhimisha miaka 125. Hongereni sana wanagare.
Imepandwa na kuoteshwa mbegu ya damu ya watu waliotoa uhai wake kwa ajili ya kumtangaza Kristo, walioondoa hofu, wanaenda kwenye nchi ya watu wasiowajua. Kuna sehemu nyingine wamepigwa mishale. Nakumbuka siku moja kuna father mmoja aitwa Tom Mare, nilimfahamu, nilimuona kule Ireland. Alikuwa sio anaitwa jina gani huku Malindi huku na Rangwi. Kulikuwa na hofu ya wamiani. Tom Mare akaenda huko, anatembea kwa mguu kule huku gari na Rangwi huko, wakamzingira, wataka kumchoma mishale. Kwa patashika kweli. Lakini hakuacha kutangaza imani. Na hata wale waliofika, Baba Kennedy, Mzee Sperani, wakafungua njia huko mpaka Kongoi. Hakukuwa na njia wakati huo. Kumbuka hata zana zetu zilikuwa zana za mikono tu hizi. Hakuna magreda kama mnavyotifua huko sasa hivi, tukipanda huko vinatengenezwa. Hawakukata tamaa. Hata kule kutoka kule kwao, njia walizotumia sio ndege, walitumia maboti, na huko kwenye bahari wajui sehemu gani imechafuka. Wengi wamepoteza maisha katikati ya bahari. Hawakukata tamaa. Leo hii tumekaa hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuletewa imani. Zangu Wanagale, miaka 125 si mchezo, na kwa kweli imezaa matunda. Miongoni mwa matunda hayo ni idadi kubwa ya mapadre, watawa na watu ambao wamefunga ndoa, ambayo ndio chanzo cha miito yote. Kwa nini tusimwambie Mungu asante? Katika miaka hii 125 ni historia ambayo tunaweza kusoma kwa watu ambao wamepita. Wapo waliokuwa makatekista, ni babu zetu, wakajitolea kupita na kuwaonyesha wale wa misionari njia ya kwenda na kuongea na watu ili wawaelewe. Kumbuka hawakuwa wanajua lugha hii ya huku. Nampongeza mkuu wa shirika, anajua Kiswahili jamani. Tunatongozea kwa Kiswahili. Huyu ni Muitaliano ambaye lugha yake ni Kiitaliano, lakini angalia kwa imani ya kimisionari anakuja huku, hajaingia darasa hata moja kwa ajili ya kujifunza Kiswahili. Spirit of missionary. Tunamshukuru kwa kuwa tayari baba wa umisionari na kuzungukia katika sehemu za umisionari. Tunaweza kujiuliza maswali mengi. Wamisionari walihangaika hivyo kutafuta kondoo na kondoo wakakubali kubatizwa. Sijui mimi ni padre, tunahangaikaje kutafuta kondoo? Na wewe kondoo unapokeaje neno hili? Kwa sababu hupandikizwi tena mbegu ya Ukristo, umeshakuwa nayo. Maria alipata changamoto. Changamoto yetu leo hii ya imani ni nini? Yawezekana kabisa hatuoni sababu ya kumfuata Kristo. Yawezekana kabisa hatuoni sababu ya kwenda kanisani. Yawezekana kabisa tunatafuta njia mbadala ya kumwacha Mungu pembeni, tunaenda kwenye mambo mengine. Ndugu zangu Wanagare, tafakarini sana kwa makini. Imani yako umeiweka wapi? Wapi ulipojishikiza katika imani yako? Maana tukiongelea miaka 125 ni miaka ambayo ni ukomavu wa hali ya juu. Lakini unaamini nini? Unalipenda kanisa lako? Unapenda imani yako ya huyu kumkiri huyu Kristo? Au upepo ukija hivi unaenda nao, ukija vile unaenda nao? Natoa vipaimara, napita katika parokia mbalimbali. Kipaimara changu cha juzi kilikuwa kule Sakarani. Walibatizwa vijana 159. Ukiangalia katika ile kanisa ndio nusu Watu wengine ni kama nusu. Na mwaka jana tarehe 31 mwezi wa kwanza nilimuomba Abate marehemu apumzike kwa amani Mtunguja, akaenda kubatiza 150. Nawauliza watu wa Sakarani, 150 ongeza 159 ni 309. Wako wapi wale wabatizwa wa kipaimara wa mwaka jana? Na hawa watakuwa wapi mwaka kesho? Kwa sababu kanisa halijai. Wanagale, tunajaza kanisa letu. Tunalijaza kanisa la Mungu ambalo lina miaka 125. Swala sio kujaza kanisa, kuna imani iliyobaki Gale. Ninaamini ipo. Lakini je, tunaridhika? Wakati mwingine labda tunaweza hata kumnyoshea paroko vidole, samahani, sisemi mtu hapa, kwamba labda ndio chanzo. Ni misionari huyu jamani, ni wale wale wa misionari. Kuna kitu gani kinatupiga chenga? Na wababa wa imani wapo hapa, wazee wetu, familia zetu za imani zipo na zimesimama vizuri katika imani yao, wanasali. Watu wapi wajukuu zetu na watoto wetu? Wanashika imani kweli au wanayonga yonga tu huko duniani, hawajui watakapoangukia. Siku wanaletwa hapa, anaambiwa ni Mkristo, ambiwa leteni barua kutoka Dar es Salaam, haipo. Matokeo yake ni nini? Hata baada ya miaka 125 tunamzika Mkristo bila sala. Paroko, sijaona kwamba kuna aliyezikwa leo, hatukuja kuzika, lakini naongea juu ya imani. Tumeiweka wapi imani yetu? Kwamba inafikia mahali paroko afanye ukatili wa kibinadamu, unaweza kusema hivyo, lakini sheria za kanisa linamkataza kumzika mtu aliyekana imani yake. Na basi hapo tunaanza kunyoshea vidole paroko mbaya huyo labda. Ndio nasema pale, wakati mwingine tunakuwa tunakasirika kwa sababu ni taratibu za kanisa, hatuwezi kuzivunja. Sio yeye, ni utaratibu wa kanisa na sheria za kanisa. Mtu amekana imani kabisa kwamba mimi sina habari na dini na Mungu sina habari. Leo namwambia karibu ili tukuzike katika imani uliyoikana, na wewe pia unapata shida. Utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Wakati fulani kanisa inaonekana ni katili, kwamba mtu amefariki, sasa anasema marehemu hana hatia. Hatia ipo, alitamka sitaki imani. Na inawezekana hakutamka yeye mwenyewe, tumesikia sikia kwa watu tu wa pembeni. Inawezekana pia majirani wakamchukia, wakapeleka taarifa potofu kwa paroko kwamba ule mtu amesema hivi na hivi. Je, ni kweli? Paroko naye bahati mbaya hakusikiliza upande wa pili, akaamua kumhukumu mtu. Lakini kama ni mwema yuko mbinguni, na kama ni mbaya yuko mahali alipojichagulia. Ndugu zangu wapendwa Wanagale na waumini wote, miaka 125, na kama kuna mtu aliyezaliwa mwaka ule Mkristo ulipoanza hapa, kama yupo sijui, lakini tujue kwamba imani imekomaa kweli. Na aliyezaliwa wakati wana vitukuu na vilembwe. Sasa vilembwe kama alibatizwa babu yao au nyanya yao, kwa nini tusikubali kufuata imani hiyo? Ndugu zangu, tutafakari kwa makini. Wamisionari wameshafanya kazi yao na bado wanafanya kazi. Kilichobaki sasa ni sisi ama kukubali au kukataa. Tukumbuke kwamba limbuko ni Kristo. Yesu ameshinda mauti, na aliposhinda huyo adui mkubwa alishatukomboa kwa damu yake. Tuna mashaka gani? Tuna hofu gani? Tunahangaika nini? Tumuombe Mungu atuimarishe katika imani. Tutambue umuhimu wa imani yetu, umuhimu wa kumtangaza Kristo, umuhimu wa kuwa na Kristo na kuishi naye. Ndugu zangu, leo watasimikwa wana Rozimini ambao ni memba waliokaribishwa, ascribed members, ambao wameamua wenyewe bila masharti kuwa wana Rozimini walei. Si kwamba ni mara ya kwanza katika dunia hii, wapo hata kule Ulaya ambao wana imani katika shirika na wanamuomba mtakatifu au mwenye heri katika shirika lile ambalo wameingia. Tunawapongeza sana wale wote ambao wamejiunga, ascribe members wa Rosmini. Mmeamua na Mungu ameyabariki, na leo mtakaribishwa rasmi. Wakati mnakaribishwa katika imani au shirika hili, mjifunze sana juu ya mwenye heri Antonio Rosmini. Alikuwa ni baba wa namna gani? Alianzisha shirika la mapadre, shirika la masista, kuna mabaraza. Na hili ndio shirika ambalo tuko nalo jimbo la Tanga zaidi ya miaka kama 60. Ni shirika mama ambalo inaendelea kumtangaza Kristo katika jimbo letu. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa shirika Rosmini ambalo liko bega bega kwa bega kumtangaza Kristo, na wengi walijitoa sadaka, wakiwepo akina mzee Kennedy. Kennedy alifahamu watu wengi sana, anafahamu mpaka vitongoji na vibarabara. Hapa ni Kwemashai bwana, hawa ni watu wa Kwemashai. Kitokea kitu fulani anajua hao ni watu wa Kwemashai, hawa ni watu wa Mtindii, anafahamu. Baba yule alifanya kazi kubwa, lakini angalia alivyoishia mwishoni mwake pale, siku ya kupongezwa miaka 50 ya kazi, akiwa na furaha yake tele, misa inaandaliwa, siku ile ile akaitwa katika makao ya milele. Warosmini wakasema hapana, tusitamke. Misa ikafanywa vizuri, vigelegele we, mwisho wa siku jamani, tumempoteza baba. Lakini amefanya kazi nzuri sana, amepiga vita vilivyo vizuri, apiga kazi vizuri, mwendo akamaliza, imani akailinda, akasema sasa Bwana waweza kumchukua mtumishi wako apumzike kwa amani. Amefia imani yake. Wewe na mimi je? Amekufa kwa utulivu kabisa. Ni watakatifu hao. Kumbe tuwaombee Warosmini wanaojiunga na shirika ili wakawe kweli wa misionari katika utume na uumini wao. Zangu nimalizie kwa sehemu ya mwisho kwa siku hii ya leo. Naomba niwasimamishe wale watatu ambao leo wanafanya sherehe yao. Muwaone, inawezekana wengine hamwafahamu. Kuna mtu mmoja atafahamika tu. No, Father, Father General, I'm talking about these three priests. Wewe kaa tu. Wasogee mbele. Waone hapa mbele yenu hapo vizuri muonekane. Au hata mkija upande huu niwatambulishe vizuri. Wengine hawafahamu hapa. Mzangu hawa mnawafahamu? Naona hamjulikani bwana. Mnawafahamu waliokuwa mbele yangu? Watu wa gari wanawakataa. Mbaya kweli kukataliwa kwenu. Na aliyetamka wafahamu inawezekana ni kweli kabisa wafahamu, labda ni yeye asiyefahamika. Lakini hawa nitawatambulisha kama ifuatavyo. Huyu hapa ni Father Martin Kihio, mtoto wa Edward. Huyu hapa ni Father Tadeus Mkamwa, Associate Professor kule Sauti, ni mtoto wa mzee yupo hapa, mzee Francis Mkamwa na mama Agnes. Na huyu hapa ni Father Casimir Mahimbo, mtoto wa Henry, na mama sasa hayupo, lakini baba Henry yupo, naye ni uzazi Chagale. Mwaka ule wa 1997 tarehe kama ya leo tulikuja hapa Gare. Wakati huo sisi wengine tulipata upade tayari. Kundi moja tulikuwa saba, haijawahi kutokea katika jimbo letu.
Mwaka 95 walipata upade mapade watano, na mwaka 97 tukapata upade mapade 7. Ilianzia kule Rangwi. Wapo hapa leo, kwa bahati nzuri tuko wote. Naomba wasimame wawili, Father Joseph Sekija na Father Elias Maivaji. Mje tu, njoni huku mbele. Hawa walipata Rangwi, ndio waliofungua katika kundi letu tarehe 9 mwezi wa 7 kule Rangwi. Na baada ya hapo nikapewa mimi kule Mazinde tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka ule ule. Nipongeze basi na mimi nishapata. Sasa aliyefuata tarehe 30 mwezi wa 7 ni Father Maximilian Richard Mahonge. Naomba naye aje hapo mbele. Lushoto. Kwa hiyo ilianzia Rangwi, ikaenda Mazinde Ngua, ikaenda Lushoto, ikaenda Gare hapa tulipo mwaka ule. Mnaonaje hali yetu jamani? Sehemu nyingine tulizokaa tulifunga uzazi. Utumbo ulivyokatwa haukuonekana tena, hakuna hata mmoja aliyetokea. Nashukuru Mungu, miaka 25 paroko wangu Father Maurice Rin alitaja kwamba wewe mtoto wangu wa mwisho. Kwa nasikitika kweli. Sasa wakati naadhimisha miaka 25 akazaliwa mnayemuona huyo shemasi hapa, hajapata pale lakini atapata. Tunaamini kwamba sio wa mwisho. Na sasa niongee kidogo jamani, naomba Father Elias Sekija na Max warudi. Hapa ni watatu. Wakati tunasubiria kesho yake ni upadre, kwa hapo mezani hapo tunapata chai baridi kali. Baba Kofi nafikiri ndiye aliyekuwa anasimamia wakati ule parokia, akamuona Father Shemasi Mahimbo, akamwambia shikamoo mzee. Tukashangaa na Mahimbo akashika mdomo akasema, oh, baba vipi? Na alikuwa serious kweli. Sisi tukasema aisee, jamaa amepata shida kubwa huyu. Na kuanzia hapo nywele haziondoki moja moja, kwamba na kipale natoka moja moja, nadhani ndio ule uzee aliyosema baba. Zinahesabika nywele za Father Mahimbo. Katika kusoma kwetu tulikuwa na majina tofauti tofauti. Kiacha haya Kasimili, Tadei, Martin. Father Kasimili tangu tunasoma Soni Seminari anaitwa Gunda. Na hilo Gunda halitafsiriwi kwamba ni tarumbeta, hapana. Linabaki kuwa Gunda tu mpaka leo. Na jina hilo linafahamika zaidi kwetu kuliko chochote. Gunda. Baba Gunda, hongera sana. Lakini pia alikuwepo wakati ule tunamuita Tifi, Father Tadeus Mkamwa. Aitwa Tifi. Sasa hilo jina kwa kweli ukimuita wewe Gunda au Tifi, sitegemei sana reaction itakuwaje, lakini sisi hatuna shida tukiitana majina hayo. Baba Tifi, hongera sana. Sasa kuna aliyekuwa kushoto kwangu, yeye nywele zinadondoka sasa kabisa, zinaondoka. Wakati kama mnajua picha yake alipokuwa padre, alikuwa na nywele nyingi kweli, tena anachana afro. Sasa hivi sijui amefanya makosa gani, labda natakiwa aende kwenye kaburi la Kennedy apige magoti. Huyu tulimuita Shoti na haitafsiriwi, na amebaki hivyo mpaka sasa katika kundi letu. Shoti, hongera sana. Naomba wakakae, asanteni. Ndugu zangu wapendwa, leo tunasherehekea miaka 25 ya upadre na hasa wa ndugu zetu hawa watatu. Katika kipindi hiko cha miaka 25 tunaweza kusema ni mengi yametokea. Wapo waliopoteza wazazi wao mmoja au wote labda, na Wengine wamepoteza mashangazi na nani. Yaani ile miaka 25 iliyopita, tukirudi nyuma katika mkanda tukajiangalia wale wote tuliokuwepo, Mwenyezi Mungu ametenda kazi kubwa, na hata baba askofu wetu Anthony Banzi hatunaye. Tupumzike kidogo, tuwaombee wapendwa wetu waliotangulia tuliokuwa nao miaka hiyo 25 iliyopita. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana, na kwa kuwa Gale na Mazinde ni ndugu katika Kapasi, yani anajua wadada wengi waliolewa Mazinde huko. Wabwanga wa Gale zamani wakionekana sema, bwana umevaa vizuri kama mtu wa Gale. Yaani Gale ndiko ni mfano, ilikuwa ndio mfano wa Wabwanga wa Gale wanavaa vizuri. Wakawa jeuri, wadada wakaolewa Mazinde. Mbaya kweli, lakini basi tunashukuru tuko huko Mazinde, kwa sababu wabwanga wa Gale wanavaa vizuri, basi wanalinga ndio hivyo. Ndugu zangu, ni naongea tu kuchekesha, isije wazee wa Gale wakaniambia ngoja tutakushughulikia, hujui kwamba uko Gale. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sherehe hii ya miaka 25 ya mapadre wetu. Ndugu zangu, mapadre ni wateule walioteuliwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kumtumikia Mungu namba moja. Na wawekwa wakfu wote wana lengo moja, kumtumikia Mungu kama namba moja, lakini kumtumikia Mungu na watu. Kazi hiyo si rahisi kama huenda tunavyofikiri. Na kuna wakati mwingine tunaweza kuchagua.